السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، وبعد. Watukufu mnaoendelea kuzisikiliza na kuzifuatilia darasa zetu, ikiwa tunaendelea na somo letu la tafsiri ya Qur'an, na sura ambayo tuko nayo ni sura yenye aya tatu, Surat al-Asri. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka sura hii kuanzia na kiapo, ameanzia na kiapo katika aya ya kwanza, lakini wacha tuisome kwa mukhtasar au tuisome kidogo halafu tuweze kuendelea na tafsiri yake. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asri, naapa kwa zama zake Nabii Muhammad. Wal asr, naapa kwa zama zake Nabii Muhammad. Na wengine wanatafsiri wal asri, naapa kwa wakati wal asri, ni sawa. Na wako wanatafsiri wal asri, na hapa kwa zama zake Nabii Muhammad, na ni kwa sababu neno al-asr, neno asri ni zama. Asr maana yake ni zama. Hapa wakaja wakahusisha zama, lakini zama za nani? Za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ameziapia zama, ameziapia nyakati. Na katika Qur'ani kuna aya mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu ameapa kuapia vitu, ameapa kuapia nyakati. Kwa mfano Allah ameapa walfajri, akaapia wakati wa alfajiri. Wau hapa ni wau alqasami, wau ya kiapo. Na kuna washamsi, na hapa kwa jua, wadhuha, na hapa kwa mchana, walaili, na hapa kwa usiku. Ziko aya mbalimbali Mwenyezi Mungu ameapia nyakati, ameapia vitu. Na kwake yeye peke yake Mwenyezi Mungu, yeye peke yake ndiye ana fursa, ana tuseme sio fursa, manake Mwenyezi Mungu yeye anatengeneza mambo mwenyewe na ana maamuzi yake mwenyewe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaweza kuapia chochote kile anachotaka kukiapia, lakini sisi kama sisi tunaapa kumwapia Mwenyezi Mungu peke yake. Wallahi wa billahi wa tallahi, maana yake tunaapia, tunaapa kwa Mwenyezi Mungu. Usitoke ukasema naapa kwa msikiti au naapa na mama yangu, naapa na baba yangu, kama watu wengine wanavyofanya kuapia vitu, kuapia nyakati. Lakini Mwenyezi Mungu peke yake anao uwezo wa kuapia kitu, akaapa kwa mnyama au kaapia. Mara nyingi anapoapia kitu basi huwa kina mazingatio kile anachokikusudia kukiapia. Kwa hiyo sisi tunamwapia Mwenyezi Mungu pekee, na aya hii Mwenyezi Mungu yeye ameianzia na kiapo, akiapia wakati ambapo tunasema wal asri, na hapa kwa zama zake Nabii Muhammad. Innal insana lafi khusrin, hakika mwanadamu yumo katika khasara. Innal insana lafi khusrin, hakika mwanadamu yumo katika khasara. Tazama, Mwenyezi Mungu anasema mwanadamu yumo katika khasara. Kwa mwanadamu kama mwanadamu ajijue wakati wote kwamba yeye yumo katika hasara. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini. Hapa Allah amefanya alistithnai, amewaengua wengine akawatoa katika hao wanadamu, wamo wengine kumbe hawana hasara, Hawamo katika hasara. Ni wapi na ni wenye sifa gani? Illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini, wa amilu salihat, na wakatenda matendo mema. Haikutosha tu imani, kuamini Mwenyezi Mungu, kuamini vitabu vyake, kuamini malaika kama tulivyozungumza nguzo ya imani. Hapana, hazijatosha zile, bali kufuatia na matendo mema ambayo mja atakuwa anayafanya kama vile Mwenyezi Mungu alivyoagiza kuyafanya. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini, wa amilu salihat, na wakatenda matendo mema. Hawakuishia hapo. Sifa nyingine watu hao Allah anasema watawasau bilhaqi, na wakahusiana katika haki. Watawasau bilhaqi, na wakahusiana katika haki. Watawasau bisabri, na wakahusiana katika subra. Wao wanapokaa na wenzao, basi mazungumzo yao, wasia wao, mwongozo wao, maelekezo yao ni watu kuelekea katika haki, ni watu wasidhulumiane, ni watu kuchunga haki za watu. Wao kazi yao ni hiyo, ni wenye imani lakini matendo yao ni mema, lakini vile vile wanakaa wanahusiana kuhusu haki, wanaitangaza na kuizungumza haki. Watawasau bisabri, na wanahusiana katika subra. Wao wanapokaa wanahimizana watu wawe na subra. Inna Allaha ma'as sabirin, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri. Vumilia, subiria, stahamili, ndio mambo yatapita, yataisha. Jitahidi sana kumtaja Allah, jitahidi sana kufanya hivi. Yani wao wanahusiana, watu wanawahusia wenzao kuhusu haki, kuhusu subra. Hao Mwenyezi Mungu amewataja, anasema illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini, wa amilu salihati, na wakatenda matendo mema, watawasau bilhaqi, na wakahusiana katika haki, watawasau bisabri, na wakahusiana katika subra. Kwa hiyo ajui mwanadamu anavyokwenda, anavyozunguka, anavyofanza mambo yake, yumo ndani ya hasara, isipokuwa atakapokuwa na sifa hizi nne zilizotajwa hapa. Kwanza imani, lakini sifa ya pili ni matendo mema, kuwa ni mwenye matendo mema, na sifa ya tatu awe katika kundi la watu wenye kuhusiana katika haki, lakini sifa ya nne ni awe katika kundi la watu wenye kuhusiana katika subra. Naam, wabillahi tawfiqi wa hadha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.